Watu warefu tutawaleta na mimi nitawaongoza watu warefu, watakuja uwanjani, Waarabu watakimbia. Wakivaa msuli na sisi tunavaa msuli. Kudada deki.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kama utasahau utaita handsome boy. Sio unaniona? Kwanza mwenyekiti, nishukuru bodi. Shukuru bodi ya Simba ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu Mohamed Dewji pamoja na makamu wake hapa wa bodi Mangungu kwa kutukumbuka wazee wao, kwa kutupa nafasi kama hii ya kuzungumza leo. Nawapongeza sana mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti. Mwenyekiti, kwanza niwapongeze vijana wetu kwa maana ya wachezaji. Mechi ile ya kule Misri wamepambana sana kusema kweli, kadri ya uwezo wao. Bahati haikuwa yetu tu, lakini nyinyi waandishi mmeangalia kwenye ma TV, wengine mmekwenda kule, muona vijana walivyopambana ugenini. Na wazee wetu wa zamani, wazee wa zamani kwa warefu sana, walikuwa na msemo wao, mcheza kwao hutunzwa, chereko chereko na mwenye mwana. Na hiyo yote nazungumzia nyumbani. Sasa wale wametunzwa kule kwao na chereko chereko wamefanya kule kwao, sasa wanakuja kwetu hapa sasa. Huu uwanja wetu sisi, uwanja wa nyumbani. Mimi naomba mwenyekiti, kuna jamaa walikuwa wanasema hivi, oh, unajua tumekataa kucheza kwa sababu kulikuwa na watu wafupi. Sasa Waarabu nakwambieni wanakuja warefu sasa. Nyie Waarabu nyie, wanakuja watu warefu, wale wafupi tumeka balance huko. Na wasubiri jamaa zetu. Si ndio waga waga nyinyi mnaogopa ogopa watu wafupi wafupi wafupi, babako mrefu. Kwa hiyo nataka kuambia Waarabu tarehe 9 hawatoki Waarabu. Hawatoki. Mwenyekiti, andaa basi la mwendo kasi. Mimi naamini watapotea njia tu wale Waarabu. Waingie humo, watokee Kongowe, watokee Mtwara, wapande meli waende kwao. Kudada deki. Hii ndio Simba bwana. Si mtaona pale? Watu warefu tutawaleta na mimi nitawaongoza watu warefu, watakuja uwanjani, Waarabu watakimbia. Wakivaa msuli na sisi tunavaa msuli. Kudada deki. Wakivaa kanzu na sisi tunavaa kanzu. Kama siara ni Simba akitaka jambo lake afike mchezo. Maana bio silembelembe, hakuna siasa hapa. Wale watoki wale. So mshukuru refa siku ile tu kule. Tena yaani mimi naona katika nchi ambazo labda ukiangalia VAR sijui. Wale wa Saudi Arabia ndio wako sawa sawa. Goli imeingia, wataonyesha la. Yaani wao mdono wanaonyesha tu. Sisi huku refa namba anasema goli tu hilo. Hata kwenda kuangalia, kwenda kuangalia. Sasa subiri basi. Atakuwa aoni tena yule. Si mnanisikia nyinyi vijana? Mimi ndo Field Marshal. Waarabu tarehe 9 watatafuta mlango wa kutokea. Aga uwezo wetu Waarabu bwana. Nasema bwege, sema bwege sisi. Sisi tarehe 9 pale. Haina uonea imani sana kama. Mungu. Lakini mimi naamini kabisa vijana wa timu yetu ya Simba ina uwezo mkubwa sana. Uwezo mkubwa sana. Kubwa mno. Na sisi tunataka kuchukua kikombe. Sio kuingia nusu. Tushaingia finali kwa wakati Azam akiwa mfadhili wetu. Tumeshaingia finali 93. Kilichobakia sisi kuchukua kikombe tu.
Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huu mwaka huu kikombe kinakuja hapa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwani kuna nini? Hoja Mwarabu ukimwangalia mwangalia sana hivi anaanguka mwenyewe. Hamjawacheki huyo jamaa. Mwarabu hapendi kuangalia usoni. Sasa mwenyekiti, kama huwezi nipe mimi hiyo kazi. Tawadeki kwenye gari naangalia kwenye basi lao, naangalia wanachukua sita tu pale. Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu, kwanza nashukuru uongozi wetu umeifanya Simba imekuwa moja. Tuko wamoja sawa sawa. Tunaishi kwa kupendana. Kama kuna mtu ana matatizo yake basi ni yeye. Lakini kusema kweli Simba tumekuwa kitu kimoja kwa muda mrefu sana sasa. Na ndio maana tunafanya vizuri. Na ndio maana kuna watu wengine hawataki umoja wetu uendelee. Kwa wanawatumia wana Simba, wa ndani ya Simba yoyo kutoa maneno ya ajabu ajabu nini. Umoja ni nguvu bwana. Umoja ni nguvu. Bila umoja tutafika wapi ndugu zangu? Wana Simba wote tushikamane. Tarehe 9 Ahmed Ali anafanya kazi sana unajua. Katika kuhamasisha. Njooni uwanjani. Sisi tu support kwa vijana wetu. Tushangilie pale uwanjani. Na jamaa nao njooni vile vile. Njooni muone. Hata mkiweza hata kuvaa misuli vaeni tu misuli. Njooni. Wale jamaa zetu wale wengine wa Tanzania wenzetu wale, si mnaojua ambao wanaogopa kuogopa sana watu wafupi. Njooni tu uwanjani, mje mtoe support kwa timu yetu. Lakini Azim nakwambia leo, nakwambia na mimi naambia vijana, Mwarabu tarehe 9 atatafuta mlango wa kupitia. Unielewa? Mlango wa kupitia. Na bahati mbaya sana kwa sababu ndio hivyo tu. Ungenipeleka mimi kule Misri. Si unakumbuka na Zamalek, unakumbuka eh? Walifikia Mwarabu mwenzangu, unakumbuka? Mpira umekwisha, mimi nashangilia Simba. Ndio ashaondoka. Lakini bwana nyinyi mnaopeleka watu wengine, tulipeleka watu wa mpira. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Hassan Dalali. Dhidi ya Al Masry. Mchezo huu ndio roho, ndio kiini, ndio sababu, ndio nafasi pekee tuliyokuwa nayo ya kuweza kushinda kwa kufuzu na kuelekea katika nusu fainali. Klabu yetu mfululizo mara 7 imefika katika hatua hii ya robo fainali kama alivyozungumza Mr. Azim, lakini pia hii itakuwa tunakwenda mara ya 8 kwa sababu ya kwake yeye alifika fainali alipokuwa katika uongozi wake katika mashindano haya haya tukacheza hapa, lakini Mungu hakujalia siku ile hatukuweza kuchukua ubingwa, lakini tuliingia fainali chini ya kwake Mr. Azim Dewji. Kwa hivyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha na kusema kwamba Simba ni moja na Watanzania wote ni wamoja. Wale ambao hawaitakii mema klabu ya Simba, tunawaomba siku hiyo wakae kwa kutulia kimya, wasijaribu kuleta vurugu, kuungana na watu wa aina yoyote ili kutaka kututoa nje ya mchezo. Hatutakubali na hatuko tayari kuona jambo hilo. Zipo chokochoko nyingi sana ambazo zimekuwa zikiletwa na baadhi ya watu ambao si Simba, wamekuwa wakishiriki na wakiwepo katika makundi ya kuungana na watu ambao ni opponents wa kwetu, lakini wao wanajifanya wakati mwingine wanavaa jezi za Simba na wako wengine ambao wanakuja na jezi zao hizo hizo ili kutaka kuchagiza na kuifanya nchi ionekane kwamba mashabiki zao si watu wenye utaratibu. Simba sisi sio watu wa aina hiyo. Niwaombe mashabiki wetu wote katika siku hiyo wasikubali kuwa wepesi wa kurejeshea vurugu za aina yoyote, kwani hatuko tayari kuona hilo. Sisi Simba tunaamini kwa uwezo wetu na utamaduni wetu na nidhamu tuliyokuwa nayo, Tutavuka na tutakwenda katika hatua nyingine ya nusu fainali ili tuiache hatua hii ya robo fainali kwa pamoja na nguvu zetu sisi sote kwa pamoja. Kama ulivyoona wazee wangu wako nyuma hapa, tuko nao pamoja. Maana yake Simba ni kitu kimoja, hakuna tofauti yoyote, hakuna migongano ya aina yoyote. Sisi kauli yetu moja tu, kuvuka hatua hii ya robo fainali na kwenda katika hatua ya nusu fainali. Simba tunaweza, tena tunaweza sana. Mengi yamekwisha kusemwa na mzee Azim, kwa hivyo mimi nisigusie tena maeneo hayo, niwaachie na wenzangu wengine ili waje kuzungumza. Lakini Simba tunaweza kuvuka kama tutakuwa tuko tayari, na sisi tunasema kwamba tuko tayari. Simba nguvu moja, Simba tunavuka hatua ya nusu fainali. Asanteni sana waandishi.